Maandalizi ya makala ya mwaka huu ya mbio za Safari Rally ambazo zimeratibiwa kuandaliwa mwezi Machi mwaka huu yameng'oa nanga rasmi, huku Waziri Salim Mvurya akitarajiwa kuzuru baadhi ya njia ambazo zitatumiwa katika mbio hizo huko Naivasha. Hii itakuwa mara ya tatu Kenya inaandaa mashindano hayo ambayo miongoni mwa msururu wa mbio za magari duniani WRC. Kwa hivi sasa mwenzangu Davis Mberia yuko katika eneo la Naivasha kuangazia jinsi hali ilivyo kwa sasa. Mberia, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa tangu ulipofika majira ya asubuhi na hadi kufikia sasa?
Shukran mwenzangu Agnes Gakunga, ulivyosema tupo katika chuo cha mafunzo ya uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori hapa Naivasha, na shughuli nzima ni maandalizi ya mbio za mwaka huu ya magari ya WRC Safari Rally ambayo itakuwa yanahusisha hasa madereva wazawa humu nchini na kule ughaibuni. Kumbuka kwamba makala haya ni baadhi tu ya mbio ambazo zimeweza kuwa na kivutio kikubwa kwa mashabiki humu nchini na kutoka kule ughaibuni. Na hii leo basi kutakuwepo na msafara ule ambao utakuwa unaongozwa na Waziri Salim Mvurya akiweza kuzuru baadhi ya maeneo ambayo ni njia ambazo zitatumika na madereva na wasaidizi wao katika makala ya mwaka huu. Kuelewa yote na kuweza kudadavua humo ndani, naungana na afisa mkuu mtendaji katika WRC Safari Rally ambaye ni Charles Gasheru aweze kunieleza mipango iko vipi na hii leo tutarajie nini. Karibu zaidi kwenye KTN yanayojiri. Tuanze tu leo, kikubwa hasa ni kipi?
Asante sana bana, umeanza na Kiswahili ingine ya level ya hali ya juu sana mpaka Kiswahili yangu yote imedisappear sasa. Nawashukuru sana kuja hapa Naivasha. Vile umesema tuko hapa WRTI, sitajaribu kusema vile umesema kwa Kiswahili. Wildlife Research Training Institute. Tuseme rally ina vitu mbili za maana sana. Moja ni service park. Hapa ambapo tuko ndio service park. Hapa ndio rally yote, officials wanakaa hapa, watu wa televisheni wanakaa hapa, magari yakimaliza kuzunguka zinakuja hapa, hapa ndio mechanics wanakaa hapa, ndio tunafanya mambo yote for the rally. The other important part ni huko kwa mabarabara. Tuko na sections ambazo gari zitaenda kukimbia. Tutaanza Nairobi tarehe 20 ndio flag off pale KICC. Mwaka hii tutasongesha kidogo pale City Hall ndio wananchi waweze kuona vizuri. Tukitoka hapo tunaingia Kasarani, it's very popular stage at Kasarani Triple S, one of the best super specials in the world pale Kasarani. Tukitoka Kasarani mwaka hii tunapitia pale Safari Mall, tunaweza fanya autographs pale, madereva wanaweza kuinteract na fans. Tukitoka hapo tunaenda Morendat, stage ambayo tunaita Mzabibu, brand new stage from Kasarani through Safari Mall for autographs, tunaingia Mzabibu. It's a short stage, 8 kilometers, but it will give the people of this area an opportunity to watch the rally on Thursday. Friday, tuko na stage nne. It will be a long, hard day on Friday. Tuko na Kedong, tuko na Geothermal, tuko na Camp Moran, which is again a brand new stage pale karibu na Sleeping Warrior, na tuko na Loldia. Kwa hivyo itakuwa stage nne. Friday, it's a very difficult day. Kedong is a little bit compressed this year from about 30 kilometer stage. Mwaka huu tunafanya kilomita 17 peke yake pale, lakini miti mbili bado itakuwa. So for the photographers, bado opportunity ya kupiga picha pale miti mbili itakuwa Friday. Saturday bado tuko pale kwa shamba ya Delamere, Soisambu, Elementaita na Sleeping Warrior. Na Sunday, which is the most popular day, tuko Hell's Gate, tunarudi tena Morendat na bado tuko na Oserengoni. Kwa hivyo Safari Rally iko tarehe 20 hadi 23 March. Tunaomba wananchi wajitokeze, wakuje tafadhali, wakuwe respectful kwa barabara, tusikuwe na zile matraffic jam ambazo tumeona miaka ya zamani. Katika preparation kuna utaratibu ambao tunafuata, utaratibu wa FIA. Wanatupatia ma deadline kadhaa. Deadline zote tumetimiza, tushapatiana supplementary regulations, tushafanya maps, na hizo maps zinafanywa na jamaa anaitwa akina Anwar Sidi hapa, George Mwangi hawa clerk of course. Hizo maps, they are very very detailed. Tunafanya mpaka dashcams. Zile hizi magari ambao unaona hapa ambao akina Anwar wanapeleka kwa stage ziko na dashcams. We take the dashcams, we mark the boxes, we do the safety plan so that the drivers, as they're preparing now, they've left Monte Carlo, they're going to Sweden, as they're coming here, they can start watching the dash cams, wakiangalia barabara. Kuna stages ambazo tume reverse. So it will be the same stage but in reverse. So the drivers Will be almost facing a brand new stage at some of those places.
Shukran zaidi, na wacha tuone kile ambacho hasa kitakuwa hii leo na pakubwa ukubwa ukue katika makala ya mwaka huu.
Hiyo ilikuwa ni Kiswahili ama Kizungu?
Huyo ni Charles Gasheru ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa WRC Safari Rally. Kumbuka kwamba dakika chache zijazo tutakuwa tunamtarajia waziri wa michezo Salim Mvurya aweze kufika eneo hili na pakubwa aweze kuongoza kikosi kuweza kuzuru baadhi ya maeneo hayo, na alivyosema Gasheru, baadhi ya maeneo yameweza kuongezwa humo ndani ikiwemo Morendat na Camp Moran. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba ushindani utakuwa mkali, madereva humu nchini wakipewa hasa shinikizo la kuweza kutamba dhidi ya madereva wa ughaibuni. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia haya yote, na katika taarifa zetu zijazo tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu. Kwako Agnes Gakunga.
Asante sana mwenzangu Davis Mberia kutoka eneo hilo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na sasa tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nyeri ambapo waziri wa utalii na huduma za wanyamapori nchini Rebecca Miano anazindua ujenzi wa ua la umeme kando ya msitu wa Mlima Kenya. Wadau wanasema hii ni